Mimi ugeni wangu huu naona mwenyekiti una timu nzuri ya baraza la madiwani. Mimi napenda kuziona sura zinarudi, isije ikaonekana mimi nimekuja sura nyingi zikapotea. Hapana, napenda sura zirudi. Na nyinyi mna mkurugenzi mzuri sana, anasikiliza na atawasaidia kukwamua sehemu palipokwama kwenye kata zenu ili maisha yaende. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini nimeingia Njombe, na kabla ya hapo nimshukuru Rais kwa kunileta Njombe. Haikuwepo mimi akilini mwangu kwamba siku moja nitakuja Njombe, lakini Mheshimiwa Rais ndio kaamua anilete Njombe. Makambako ni very potential kwenye mkoa wa Njombe, inawezekana kuliko halmashauri nyingine yoyote, lakini ninyi ndio lango kuu la kila kitu katika mkoa wa Njombe, kama ilivyo Kibaha, kama ilivyo sehemu nyingine. Lakini Makambako wako busy kwa sababu ya biashara. Kwa hiyo ninaamini na najua labda mna mipango hiyo, kwa lazima kwa sasa tuongeze maeneo ya kutenga kwa ajili ya viwanda. Juzi wamekuja watu wa India wanataka kujenga kiwanda tena cha kuchakata avocado kuwa mafuta. Kaambia mkuu wa mkoa, mimi ni mgeni hapa, ngoja tumwambie aende Makambako tujue anataka nini, kwa sababu lengo la mkuu wa mkoa pia ni kuhakikisha kwamba Makambako inakuwa ya viwanda, yani ya biashara. Hata huo ndio upendeleo mlionao. Inawezekana sio kwamba hataki au sio kwamba hapendi sana Njombe kule, anasema acha Njombe watu waishi sana Njombe, uwe mji wa hivyo, lakini huku tufanye biashara sana, viwanda viwe vingi vya kutosha, vitengeneza ajira nyingi kwa ajili ya Makambako pamoja na Wananjombe. Kwa lazima tuwe sasa na mkakati, kwa sababu naona sasa inflow imekuwa kubwa ya wageni kuja hapa kwa ajili ya kuwekeza tena kwenye mazao ambayo yapo hapa kwetu Njombe, na sehemu ambayo ni sahihi kwa ajili ya viwanda ni Makambako kabisa, ni sahihi kwa ajili ya Makambako, sio kwa ajili tu ya Makambako, kwa sababu ni rahisi kusafirisha mazao aidha kwa njia ya barabara, aidha kwa njia ya treni, ni rahisi sana. Kwa maono mengine hata ya mkuu wangu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ni kuibadilisha Makambako iwe sehemu nyingine kabisa ya uwekezaji na biashara. Maana yake ni kwamba Makambako ndani ya muda mfupi halmashauri itakuwa giant. Mtakuwa mnapata sesi ya kutosha, umekaa tu alafu fedha inaingia yenyewe. Kwa hiyo inawezekana mkaacha kukimbizana na nyanya. Mtu anatenga la nyanya mnataka ushuru, inawezekana mkaachana kabisa na hicho kitu. Kwa sababu kama unaona kuna normal flow nzuri ya service level, kwa nini ukakimbizana na mtu analima nyanya za robo eka? Utabidi uache. Kwanza utaanza kuona aibu mwenyewe, kwa sababu watu wa viwanda watakuwepo pale. Kwa hiyo ili tulichangamkie, kwa sababu mimi naona potential iko Makambako kidogo hapa na Njombe DC kidogo hapa, kama nao sijui kama ni, lakini naomba sana mfanye maamuzi sahihi kwa ajili ya viwanda, kwa ajili ya viwanda.
Sisi kazi yetu ibaki kukusanya fedha tu kwa ajili ya halmashauri iwe giant. Na nikisema leo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba madiwani wangu wanataka waende Kahama kujionea namna gani mambo yanafanyika kule, yaani hamna mambo ya kujadiliana kwa sababu fedha ipo. Wao wanaenda kujifunza kule, wanatembea hata mara mbili kwa mwaka au mara moja kwa mwaka. Mkurugenzi anakuwa hata ajiulizi maswali mengi kwa sababu kibubu kinakuwepo kimejaa. Ukisema nataka kufanya hiki nafanya hiki, basi inakuwa rahisi sana kufanya. Kwa mimi Makambako naiona ya tofauti sana. Bahati nzuri Makambako imechangamka na yenyewe. Kwa sisi tusiwe kikwazo sasa ya wananchi kuwachelewesha kwenye maendeleo. Sisi na sisi tuende mbali zaidi. Huu mji unakuja kubadilika, sio mji wa Makambako tunaoona kabisa. Kwa hiyo watu wetu wa ardhi watusaidie sana. Ikiwezekana tutumie hata fedha kwa ajili ya kukompensate yale maeneo ili uwekezaji mkubwa ufanyike kwenye halmashauri ya Makambako.
Mkuu wa mkoa, kwa vile na yeye anatamani hilo, basi tunashukuru sana. Lakini pia mheshimiwa, umetoa ushauri mbalimbali, umeshauri hapa baadhi ya idara kwamba zichangamke kutenga maeneo, kupima viwanja na kadhalika, sababu na wenyewe wapo, kiongozi anayewasimamia yupo, na sisi madiwani tupo. Basi tutaendelea kukumbushana ili tuweze kutekeleza hayo uliyoyatushauri. Lakini pia umesema utatembelea kwenye kata zetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunakukaribisha sana kwenye kata zetu, na ni jambo jema ili uweze kujua wilaya yako ikoje na watu unaoongoza wakoje. Ni jambo jema sana, tunakukaribisha sana na tunasema kwamba kwa ujumla tunashukuru sana kwa hotuba yako uliyoitoa kwenye baraza hili. Tunashukuru sana, asante sana.